Waandishi wa habari, mimi kwa majina naitwa Venatus Anatoli Magayane, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, SHIUMA. Nimewaiteni hapa kutoa taarifa ya uongozi wa Kamati Kuu ya Taifa. Awali kulikuwepo, lakini kuna ongezeko limeongezeka kupitia kikao cha Kamati Kuu ya SHIUMA Taifa kilichokaa Dar es Salaam, makao makuu madogo ya SHIUMA Taifa, kuanzia tarehe 1 na leo tarehe 2, kimeongeza wigo wa wajumbe wa kamati kuu wa taifa. Idadi ya wajumbe waliokuwepo walikuwa ni wajumbe 7. Tumeongeza wajumbe 7 tena. Idadi ya wajumbe wa kamati jumla imekuwa wajumbe 14. Wajumbe wa kamati kuu kwa ujumla, kwa kuwataja majina, nitaomba niwataje wale waliokuwepo mwanzo. Waliokuwepo mwanzo awali ni Amina Njoka, ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Arusha. Charles Waitara ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Mara. Fatuma Atibu ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Tanga. Michael Ernest ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Katavi. Ramadhani Mtumba ni mjumbe wa kamati kuu ya SHIUMA kutoka Mtwara. Jerry Mwatebera ni mjumbe wa kamati kuu ya SHIUMA toka Mbeya. Philemon Mariga ni mjumbe wa kamati kuu wa SHIUMA kutoka Pwani. Hao ndio walikuwepo mwanzo, lakini tumeona kuna haja ya kuongeza wigo ili kila sehemu sasa tuwe na wawakilishi. Walioongezwa ni Thabiti Maloka, ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam hapa hapa. Abdalla Mwakilima ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam hapa hapa, na Usna Muhammad ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Kagera. Gaston Kikui ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Dar es Salaam. Huyu ni kiongozi wa Vibindo. Vibindo imejoin kwenye SHIUMA. Hawa Mtinga ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Ruangwa, Lindi. Aran Kikoti ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Kilimanjaro, na Zeche Zablon Chengula ni mjumbe wa kamati kuu kutoka Iringa. Jumla ya wajumbe ni 14 na kamati kuu itaendelea kuongeza wajumbe kadiri itakavyoona inahitajika. Kwa sasa tumeongeza hao, lakini pia kamati iliyoketi katika hizo siku mbili tulikuwa na nafasi ya naibu katibu mkuu ilikuwa wazi. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kuweka naibu katibu mkuu kukasimu madaraka ya aliyekuwepo kwa muda. Tuliyemteua kukasimu yale madaraka kwa muda ni Bwana Christian Msumari ambaye yeye yuko makao makuu pale Dodoma. Atakuwa naibu katibu mkuu kwa muda mpaka pale tutakapopata kumthibitisha katibu mkuu, naibu katibu mkuu atakayesaidiana na katibu mkuu. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana. Na hii tumeitoa leo Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024. Asanteni sana.
Wa serikali za mitaa.